Mtazamaji, karibu katika habari za uchumi na biashara. Tunaelezwa kwamba mkuu wa wilaya ya Tandahimba mkoani Mtwara, Emmanuel Luhahula, amepiga marufuku kukatwa wakulima wa korosho shilingi 30 katika kila kilo ya korosho ili kuchangia huduma ya bima ya afya. Mwandishi wetu Martina Ngulumbi ameandaa taarifa ifuatayo kutoka mkoani Mtwara.
Swala la kuchangia shilingi 30 kwa kila mkulima wala siliafiki. Naomba irudi kama kawaida, yani tupate ile yetu iliyokuwa kamili. Mapato ya mkulima ni madogo sana. Sasa tumechangia shilingi 20 ya kila kilo kwa ajili ya maendeleo ya kijiji pamoja na kata. Sasa leo tunaambiwa tutoe tena shilingi 30. Kwa kweli sikuliafiki kulingana na hali sio mzuri.
Baada ya mkuu wa wilaya kupata malalamiko hayo kutoka kwa wakulima hao, anatoa ufafanuzi.
Kumekuwa sasa na kitu kama sitofahamu. Mara napigiwa simu naambiwa huku sisi tuna vikao vinaendelea, tunaambiwa tuchange shilingi 30 kwa ajili ya afya. Hili kama serikali, mimi nasema kiongozi mkuu wa serikali wilaya ya Tandahimba, nimeaminiwa na Mheshimiwa Rais, hatulikubali. Kwa hiyo siji katokea, ikitokea shida mtapambana nyinyi wenyewe huku. Mimi sitaki kuleta majeshi, siko tayari kuleta majeshi. Ninataka mahali tulipofikia tumefika pazuri.
Nikiripoti kutoka Tandahimba hapa mkoani Mtwara, Martina Ngulumbi, TBC.